Nini alichomaanisha Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia Mafarisayo kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yenu? Ukisoma Luka 17:20 mpaka 21. Nimesema kwamba kile kitendo cha kuambia is within you, ilikuwa anawaambia wale kwamba yeye yuko pamoja nao. Wakimkubali kwamba yeye ndiye Kristo, wanafanyika kuwa wana wa Mungu, wanapokea kipawa cha Mungu, wanajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo for just pronouncing, kwa kutamka kitu chochote, una uwezo wa kumiliki nchi na kumfukuza Pilato na kupata ufalme wa Mungu na Herode kuwaondosha pale. Ndiyo maana yeye alianza kufanya vitu kwa kutamka, akiwakuta vipofu, viwete, mtu aliyekufa, anamchomoa mtu kaburini ambaye ameshakufa hata zaidi ya siku tatu, kwa just to say, kwa kutamka. Je, alishindwaje kutamka Pilato aondoke na Herode aondoke, aweze kuipindua ile serikali pale? Ni kwa sababu hayo mamlaka alikuwa nayo, lakini amekuja kwa walio wa kwake, wa kwake wakamkataa. Kwa hiyo kosa lao ni kukataa kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini ukikubali kwamba Yesu ndiye Kristo, Paul anasema nini unachokifanya? Nini unachokifanya ni kupambana kushinda kitu kinachoitwa nguvu za giza. Paul anasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo Yesu Kristo, kwa kumkubali kwamba ndiye Kristo, unafanyika kuwa Kristo, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. What next ni kushinda mamlaka zote zilizoko katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo wewe unaenda kupambana na majini, unaenda kupambana na majini na mashetani, kwa sababu mamlaka, tunaona kabisa kwamba mamlaka zote za dunia anazo shetani. Mamlaka ya dunia anayo shetani. Yesu alipopelekwa kujaribiwa siku 40, yule shetani alimwambia nitakupa mamlaka yote. Alimpeleka juu ya mlima, akamuonesha fahari zote za dunia, akamwambia ukiniabudu mimi nitakupa fahari zote hizi. Kwa hivyo mwenye mamlaka ya hii dunia hapo ulipo ndugu yangu ni shetani. Kwa hiyo when you are Christ, your responsibility is to fight the devil in the spiritual world. Ni kuwa na nguvu sasa ya kupambana na shetani na majini katika ulimwengu wa giza, kwa kumkubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka msalabani, kwa kukubali kwamba Yesu ndiye Kristo, unakuwa na nguvu ya kupambana na nguvu za majini na mashetani. Unayapiga mashetani, unazifukuza nguvu za giza, unaweza kumiliki katika ulimwengu wa roho, alafu ndipo unaweza kupata na nguvu ya kumiliki katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hivyo huwezi kuwa tajiri mpaka ushinde katika ulimwengu wa roho. Huwezi kuwa na afya mpaka umeshinda vita katika ulimwengu wa roho. Huwezi kutoka katika manyanyaso uliyokuwa nayo mpaka umeshinda vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiwa Christ unakuwa na nguvu ya kushinda vita vyote vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika ile sura, ukisoma katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Waefeso wa Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12 unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nini maana yake? Kwamba mamlaka ya giza, mamlaka ya shetani ndiyo inayowapa wale wanaomwabudu shetani kukunyanyasa, wale wanaomwabudu shetani kukufanya uwe maskini, wale wanaomwabudu shetani kukufanya kukua chini yao na waweze kutawala. Hii dunia inatawaliwa na mafreemason.
Hii dunia yote iko chini ya 12 zile Illuminati families. Wakina Rockefeller, wakina Rothschild ndio wanaotawala dunia kwa sababu wamepewa mamlaka na shetani ambayo Yesu aliikataa. Kwa hivyo sasa watu wa Mungu sisi ambao tumefanyika kuwa Christ, tunakwenda kushindana na huyu mamlaka ya giza katika ulimwengu wa roho. Ukimfyatua yule, umefyatua na wafuasi wake waliopo katika ulimwengu wa mwili, unakuwa umefyatua. Kwa hivyo ukishashinda katika ulimwengu wa roho, maana yake unahamishwa. Ndio maana Paulo akasema katika Wagalatia sura ya 3 ile mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 anasema, ikiwa nyinyi mmekuwa wa Kristo, ukishamkiri kwamba Yesu ndiyo Bwana, umekuwa uzao wa Ibrahim, mrithi wa ahadi ya kuimiliki hii nchi. Lakini huwezi kuimiliki hii nchi mpaka umeshinda katika ulimwengu wa giza. Sasa kazi tulionayo ni namna gani wewe Kristo umefanyika kuwa Kristo mpaka uweze kushinda nguvu za giza. Hii nayo ni elimu, ni darasa, ni profession. Namna gani utaweza kupambana na shetani katika ulimwengu wa roho ili uweze kumiliki.